Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na washirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu wa leo. Leo tarehe 7 ya mwezi wa 12, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Ambrosi wa Milano, askofu na mwalimu wa kanisa. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu. Sasa ndo ametulia huko uwinguni juu, pamoja na Kristo waliyemtumikia.
Ambrosi, mtoto wa gavana wa Ufaransa, alizaliwa Trier mnamo mwaka 340 katika familia ya Roma. Siku moja alipokuwa bado mdogo, aliwasindikiza mama yake na dada yake kwenda kanisani. Walipofika kanisani, aliona wakiubusu mkono wa askofu. Mara akasema, "Ubusuni mkono wangu pia, kwa sababu nami nitakuwa askofu." Alipomaliza masomo yake ya sheria huko Roma, Italia, Kaisari alimweka kuwa gavana wa Italia ya Kaskazini na akaishi huko Milano. Alipokufa askofu wa Milano, alikuwa adui na mfitini wa Ariosi. Wakristo waligombana na wafitini hata karibu kupigana. Ndipo gavana Ambrosi alipokuja kuzizima kelele zile za watu. Aliwashauri watulie mpaka atakapochaguliwa askofu mwingine. Alipokuwa akisema vile, mara mtoto mmoja akalia, "Ambrosi ndiye askofu." Na watu walianza kukariri hivyo. Kwanza Ambrosi alikataa, akatoroka wakati wa usiku, lakini mwisho ilimpasa akubali kwa sababu alikuwa hajabatizwa bado. Alibatizwa kwanza, siku 8 zilipita, ndipo akapewa uskofu Disemba 7 mwaka 374. Ambrosi aliwagawia maskini mali zake na alianza kusoma maandiko matakatifu. Aidha, aliwarudisha wafitini wengi wa dini kwenye imani Katoliki, na hasa alimuongoza Mtakatifu Agustino aliyekuwa baadaye mwalimu mkuu wa kanisa la Afrika. Zamani zile Kaisari Theodori aliamuru watu wa Tesalonika, Ugiriki, walioiasi serikali waadhibiwe. Hivyo watu 7,000 wakauawa. Askofu Ambrosi aliposikia hayo akapatwa hasira. Alikusudia kuwaangamiza watu hao waliomwaga damu ya watu wengine. Alipopata habari kwamba Kaisari alitaka kuja kanisani kushiriki katika misa, Ambrosi alivaa mavazi yake ya kiaskofu akamngojea kwenye mlango wa kanisa. Theodori alipotaka kuingia, Ambrosi alimzuia akasema kwamba hawezi kumpa ruhusa ya kuingia kanisani mtu aliyechafuka kwa damu ya watu. Kaisari alizidi kumwomba askofu akisema ya kuwa Mfalme Daudi naye alikuwa amekosa. Askofu Ambrosi akamjibu, basi kama umemfuata Daudi katika kosa lake, mfuate pia katika kitubio chake. Theodori alikubali, akatimiza malipizi aliyopewa na Ambrosi. Mtakatifu Ambrosi ni mwalimu wa kanisa, kwani aliandika vitabu vya kuwaonyesha Wakristo njia ya kwenda mbinguni na kwa kuilinda imani Katoliki, hasa kwa kuupinga uzushi wa Ariosi. Alikufa siku ya Jumamosi Kuu, Aprili 4 mwaka 397.